Mtoto wa kike wa pili wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anajulikana kama Ruqaiya bintu Rasul. Huyu ni binti wake wa pili, na aliwahi kusilimu na mamake na ndugu zake, na aliwahi kufanya hijra mara mbili, kwenda Habash na kwenda Madina. Mme wake wa kwanza anajulikana kama Utba ibn Abi Lahab, mtoto wa Abu Lahab. Wakati Mwenyezi Mungu alimweleza Mtume wa andhir ashirataka alaqrabina, na waonye watu wako wa karibu. Mtume alikusanya jamaa zake katika mlima wa Safa. Walipokuja akawaambia, mimi ni mjumbe wa Allah, nimetimilizwa kwenu nyie. Akasimama ami yake Mtume Abu Lahab akamwambia, tabban laka ya Muhammad, alihadha jamaatana, uangamie ewe Muhammad, tumewacha kazi zetu, tumewacha shughuli zetu, tumekuja hapa, haya ndiye ambayo kwamba umetuitia. Mwenyezi Mungu akateremsha Suratul Masad, tabbat yada abi lahabin wa tabba, ila akhiri sura. Wakati ilishuka hii sura inayomzungumzia Abu Lahab na mke wake Ummu Jamil ama Urwa, Abu Lahab alimfuata kijana wake Utba akamwambia, rasi min rasika haramun in lam tutalliq ibnata, mimi na wewe haramu ikiwa hautomuacha binti ya Muhammadi. Fatalaqaha, akamuacha binti ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa bado hajamuingilia, walilahi alhamd. Hapo akamuoa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa ardah. Wakagura kuelekea Habash kutokana na udhia na mateso anayopata katika mji wa Makka. Wakiwa Habash akajifungua mtoto kwa jina la Abdullah. Uthman kunia yake alikuwa ni Aba Abdillah, lakini hakuishi huyu mtoto Abdullah, alikufa ana umri takriban miaka 4 kama anavyotuelezea wanazuoni wa tarehe. Na Mwenyezi Mungu alimjalia uso mzuri, alidonwa na jogoo, uso wake ukavimba, akazidiwa na homa, ikawa ni sababu ya kuondoka duniani. Hijra ya pili ambayo kwamba waligura ni ya kuelekea katika mji wa Madina, Hijratul Kubra, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi sanati thaniya kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yujahizu al-jaysha lighazwati Badr. Mwaka wa pili Mtume anaandaa jeshi liende katika vita vya Badr. Ruqayya akaanza kuugua, akapatwa na homa ambayo kwamba si ya kawaida. Mtume akamwambia Uthman ibn Affan, wewe bakia, usiende katika vita, muuguze mke wako, muuguze binti yangu. Wako vitani, siku ambayo kwamba Waislamu wanapata ushindi. Zaid ibn Harith anatangazia Waislamu ushindi na nusura ya Badr. Hiyo siku anaaga dunia binti wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwa jina la Ruqayya, akifa ana umri wa miaka 22, mdogo kwa watoto wa kike wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Naye alizikwa katika maziara ya Al-Baqi.